Leo siku ya pili, jana amecheza na kijana Festo Yohana. Festo Yohana ametubeba wa Tanzania, ameshinda kwa matokeo ambayo yalitokea. Leo ni mechi ya pili, amecheza na Innocent Sami. Mchezo umeuonaje toka jana na mpaka leo?
First of all, mi ni Mtanzania, lakini ni Mtanzania vile vile napenda kusupport mtu anayecheza vizuri. Tuna wachezaji wazuri na tuna mgeni pia mzuri zaidi. Mchezaji aliyokuja Fikoti nilikuwa namfuatilia toka muda mrefu na basically napenda anachokifanya. So mimi nilijitokeza kuwa mtu ambaye namshabikia kwa kiwango kikubwa sana. Na ni shabiki wake na ni mtu wake wa karibu sana. Naweza kusema mimi ndo nimempokea kwa hapa Dar es Salaam na niko pamoja naye. Mchezo wa jana tumepoteza, zilikuwa mistake nyingi, lakini najua ni ugeni wa meza na ugeni wa jiji kwenye kufanya mashindano na mara yake ya kwanza kufika hapa. Lakini so far leo amerekebisha makosa yake baada ya kuona ameelemewa kwa kipindi fulani. Kama unavyoona game ya mwanzo ilikuwa kidogo ngumu. Game ilianza kwa ugumu, aliongozwa sana, lakini baadaye nashukuru hakuweza kukata tamaa. Alirudi na akaweza kubadilisha matokeo, tukapata ushindi. So big up Fikoti.
Nimeona umekuwa upande wa Fikoti kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ina maana gani? Ni kutengeneza changamoto kwa vijana wa Kitanzania ama ina maana gani kwako?
Jibu la kubwa la kujibu hapo ni kutengeneza changamoto, kwa sababu tukimshangilia wote Mtanzania mwenzetu tutampa unyonge huyu, na lengo sio kumfanya huyu adidimie. Lengo amekuja aweza apate matokeo au akose matokeo. Kwa hiyo ni kuwapa changamoto vijana wenzetu pia. Wachezaji wanapata changamoto sana.
Tumekuwa na changamoto ya vijana wenzetu wa Kitanzania wanaoweza kucheza vizuri kukosa wa kucheza nao. Fikoti amekuja, amethubutu, amekuja Tanzania. Anataraji kucheza na wachezaji kadhaa. Changamoto hii aliyokuja nayo Fikoti inatujenga kiasi gani sisi wa Tanzania?
Inabidi tuongeze uwezo. Tuongeze uwezo, itatujenga kwa kwanza kujiamini, kuto kuogopa kwa mchezaji yote ambaye anakuja kwenye mchezo ambao mnacheza sawa, kwa sababu mchezo wa pool table sio mchezo wa nje, ni mchezo wa wazi. Ukifanya makosa mwenzio anakuadhibu. Kwa hiyo mimi na imani yangu vijana watajifunza vingi. Wanajua kucheza, lakini wanakutana wanaojua zaidi, kwa ushindani lazima uwepo na waongeze juhudi kwenye hilo.
Mimi nikushukuru sana Daktari.
Shukrani sana.